Your name on high. Oh yeah, you know it. Sing, Lord, I love to sing your praises. Sing, I'm so glad you're in my life.
Mtakatifu kumsaidia kumjua Mungu. Alafu kuna sehemu ya training na kuundwa na kutengenezwa na kukua polished kwa kile ameitiwa kufanya.
Amen.
Nataka nikionyeshe kwa ufupi tu kwa maandiko alafu uone. Tuna huyu mtu Muethiopia, eunuch. Ametoka hapa Ethiopia anaenda ibada wapi? Jerusalem. Wakati alikuwa anarudi, alikuwa anasoma maandiko katika Isaiah 53. Roho Mtakatifu akaambia Filipo, join that chariot. Nani aliambia Filipo join that chariot? Roho Mtakatifu. Tunatarajia nini watu wa kiroho? Ya kwamba Roho ndiye mwalimu. Roho ndiye anapaswa kufundisha huyu Ethiopian eunuch maandiko. Lakini Roho mwenyewe ameelekeza Filipo aende kwa nini? Kwa ile chariot. Roho mwenyewe. Na akamwambia, wakati Filipo aliingia, alisikia huyu mtu anasoma. Na huyu akamuuliza, je, unaelewa kile unasoma? Ethiopian eunuch akamwambia, nitaelewa aje kama hakuna mtu wa kunieleza? Kuna mambo Roho hata kueleza, tayari ameunda watu na ametengeneza watu na amepea watu vipawa ili wakuelekeze. That is the place of training. Bwana Yesu asifiwe. Roho akufundisha Ethiopian eunuch. Kwa nini? Already Filipo alikuwa anaelekeza vizuri. Kuna vitu ambavyo katika wito, kuitwa na kuhubiria watu ni kitu kimoja, lakini kukaa na watu ni kitu tofauti. Preaching ni 20% ya pastor, 70% ni kukaa na wale ambao umewaita. One of the problem tuko nao na Pentecostal churches ni kwamba after 10 years ukisimamisha kanisa yote ya Pentecost, waulize ni wangapi 10 tulianza na nyinyi, baada ya miaka 10 utasha hata saa hizi ndio kafanya hesabu kwa pastor, wangapi after 10 years bado uko nao watu? Utakuta ni watu watatu, wanne, watano, sita. Wale wengi wamefanya nini? Wameondoka. Inakuonyesha huyu mtu ameitwa, lakini anahitaji aende shule afundishwe kitu kinaitwa pastoral care, vile ya kukaa na washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Atrainiwe how to counsel people. Hautaona Biblia ikikufundisha how to counsel, lakini kuna watu wameandaliwa na Mungu wa kusaidia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwa mazishi ingine na pastor mwingine tena ni bishop, alituambia yeye hajaenda any theological training. Na kitu kimoja kilimchallenge sana ni kuzika tu. Alituambia alikuwa hajaizika mtu, na mshirika amekufa na wanapeleka Lang'ata, na alikuwa hajaizika. Wewe jana mambo mengi, lakini ako na nini? Ndikuthika kuimba iboni. Hivyo yazi atetu dayoje. Lakini pape we are walk ajui. Na alitufurahisha sana hiyo siku. After that nilisema angeng'ang'ana hivyo, angekuwa na training, hii ni kitu rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. So there are so many things ambazo ukiingia shule utasaidika. Ndio maana tumetuma pastors katika shule. Kuna wakati bishop wetu Lai alisema atakanyanga kila kanisa ya JCC Kenya. Alienda zote isipokuwa moja ambayo kulikuwa na vita huko Northeastern. Moja tu. Alienda over 400 churches, alikanyanga hapa na akapanda mti pale na alienda round. Nilikuwa ninamfanya protocol na alikuwa anauliza swali tu, ananiuliza, huyu ni mwanafunzi wa shule? Namwambia ndio. Naambia unaona utofauti. Tunaona mahali pengine akaniuliza, ananiuliza huyu ameenda shule? Naambia hapana. Naambia I knew. Alikuwa anajua tofauti ya train pastor akiingia tu Vile kile kitu kimepangwa na vile atakaribishwa ndani, angejua huyu mtu amefundishwa na huyu hajafundishwa. Anytime angeuliza swali angekosa, angeona ikiwa wazi. Baada ya safari zote alikuja akamake statement, akasema kila pastor wa JCC lazima apitie School of Ministry. Maana sasa kama yuko trained, tutasukumana naye sana kufanya mambo vizuri. Can you imagine? Yuko katika kitanda cha operation. Na sasa hizo unasikia madaktari wakisema, sasa hizo umelazwa, umetolewa nguo, umelazwa, mataa imemulika kila mahali, moyo wako ndio unadunga tu. Na unasikia wakisema yule wa kuoperate, yule trained hajafika. Na sasa inaendelea kwenda. Na huyu mmoja anasema nimekuwa mtu wa mkono siku nyingi sana. Huyu mtu tunaweza operate. Huyu mtu tunaweza operate. Huyo mwingine anasema hata mimi vile ninaona, si ni kutoa kale kanini kako pale ndani hivi ndio kanamsumbua. So hebu soma uone si ndio haka. Ninajua vile anafanyanga. Kwa hivyo fanya hivi, enda uchukue dawa, dunga hapa lale, tufanye kazi. Wacha nikuulize, nani atalala kwa hiyo kitanda ama utapita na wao? Wacha nione wangapi watasema wacha nikuwe example. Angalia mwenzako umwambie, haya pastor anapaswa kuwa trained. Kama huwezi kubali ukatwe na mtu hajakuwa trained, hata pastor anapaswa kuwa trained. Ana handle maisha ya watu. Amen. Si ni kweli? Ana handle maisha ya watu. Finally, tumesoma juu ya mtu alikuwa anaitwa Apollos. Napenda Apollos sana. Maandiko inasema alikuwa mkuu katika maandiko. Kusoma maandiko na kujua maandiko, Apollos alikuwa sawa. Na akakufa na akafufuka na akaenda mbinguni na akapeana Great Commission. Lakini Apollos ndio huyo mighty in scripture. Anafundisha ubatizo wa Yohana. Aquila na Priscilla wakasikiza huyu kijana ambaye ako na nguvu na ameelekezwa katika njia za Bwana, lakini ako na hekima kidogo juu ya Bible interpretation. Alikuwa hajui kubabanua neno vizuri, lakini neno alikuwa analijua. Alikuwa anahitaji mtu amueleze ya kwamba hii una interpret hivi, maandiko ikisema hivi hivyo hivi ndivyo huwa inamaanisha. Apollos alikuwa amekosa hiyo, lakini kile kidogo alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri sana. Rafiki yangu mmoja tulienda kuhubiri na yeye mahali, na akasoma mahali ambapo maandiko ilikuwa inasema watu waliulizwa na Pilato, huyu mtu hana hatia, tutamfanya nini? Na huyo akaosha mikono na akasema damu yake haiko mikononi mwangu. Nao watu wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Kwa hivyo ndugu akasema haleluya, wapendwa, damu ya Yesu iko juu yetu. Wapendwa, damu ya Yesu iko juu yetu. Kuna makosa katika hiyo interpretation ama hakuna makosa? Kuna makosa makubwa. Mtu hajaenda Bible school atasema hiyo ni revelation. Sema huyo ndugu ako na ufunuo. Sijaiona hii maandiko katika hii line. Lakini hiyo ni error. Na kama hujakutana na mtu akakufundisha jinsi ya kuinterpret Bible vizuri, unaweza fundisha vitu ziko nje ya Bible, lakini you are mighty in scripture. Mighty in scripture. Huyu mtu Priscilla na Aquila wakamuita, maandiko inasema they instructed him more perfectly. Bible school inatupelekanga, inatunyorosha, inatupolish, inatuelekeza more perfectly. Kuna pastor wetu anaitwa Kiilu. Wakati tulimaliza tulienda kusherekea graduation yangu kwanza kwangu, alafu tukaenda kwake. Wakati tulienda kwake, mama moja akatoa ushuhuda ya vile wameona mabadiliko katika pastor. Wakasema, wapendwa, shule ni nzuri. Maana wakati pastor alikuwa anahubiri ni kama alikuwa anatupeleka tour. Mnasoma hii, mnasoma ile, mnasoma ile. By the time kutoka shule hamjui Mumalize kanisa, mjui mlianzia wapi, mumemaliza wapi. Lakini akasema tangu aende shule anatupelekanga hatua vizuri mpaka mwisho. Na nikasema this is the best testimony nimewahi sikia, ya kwamba mshirika amejua tofauti ya vile pasa alikuwa na vile sasa hako baada ya kusoma shule. Shule ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaunda pastor na ina balance pastor. Na kufundisha na inakumbalance, inakupea world view na kuonyesha sehemu tofauti na ingine, inakuonyesha kile unaamini na kingine kile watu wanaamini, ikulete pamoja, uanze kuona mambo na mitazamo miwili the same thing. Inakulete pamoja, inakufundisha vizuri mpaka unaanza kuona kitu kwa njia tofauti. Maandiko inasema baada ya huyu kijana kukua perfectly instructed, wakamrelease akaenda. Na maandiko inasema wakaandika barua kwa watu mahali alikuwa anaenda, wakamcomment, wakamrecommend katika, na wakasema huyu ndugu sasa anafaa. Na mahali alienda, maandiko inasema he was of great help kwa watu, na alinyamazisha Wayahudi na akawaconvince Yesu ni Bwana, maana alikuwa amepitia Bible school, ameundwa vizuri, ameelewa kila kitu vizuri, na akakuwa wa muhimu sana. Ladies and gentlemen, let me recommend Priscilla katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo atakuwa great help kwa watu wengi sana katika jina la Yesu. Na ninajua tukipeana watu watoe ushuhuda hapa wa hii kanisa, watasema kuna utofauti mkubwa sana kabla aingie shule na baada ya kuingia shule. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka kumshukuru sana, maana wakati alikuja na akaonja na akaona ni nzuri, hakuacha mume nyuma, alienda akamlete. Next year tutakuwa hapa tena, tutasherehekea tena katika jina la Yesu. Ni mwanafunzi mzuri, namfundishanga. Mwanafunzi mzuri anashika masomo. Kwa hivyo watu wa Mathatani, fees haipotei, tafadhali ongezeni fees kwake. Akimaliza atakuwa mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niongee kwa ufupi juu ya School of Ministry. School of Ministry iko na 27 years tangu ianze, si ya the other day. Bwana Yesu asifiwe. Was it 97 ama 98 wakati pastor kuchangia ukaenda huko?
Nilienda huko 201.
201. Pastor alisoma 201.
Ilianza 96.
Ilianza 96. Na kuna mwalimu tumekuwa naye amesomesha shule zote tangu 96, ako 86 years. Mzungu. Alitoka Sweden the other day, akasomesha senda zote. Na she is still strong.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongea leo JCC School of Ministry sio shule tu. Najua saizi wazungu wamelete kila aina ya mashule na watu wanasoma. Na the truth ya mambo ni kwamba kile unapata ni karatasi, haijulikani anywhere na serikali. Lakini kisomo imedabiwa Kenya nyingi sana. Unapaswa kuna shule moja nilisoma inaitwa Vision International University. Na tukiwa katikati mzungu mwenyewe akakuja, tukamuuliza, is it accredited? Akatuambia hapana, tukadrop. Tukaona tunapoteza pesa wakati tupate karatasi, tukaikataa. Bwana asifiwe. Wakati tumeingia JCC School of Ministry ilikuwa hivyo hivyo tu, ilikuwa tuliambiwa ni School of Impartation, lakini tumesukuma sana na dini wetu, tukamwambia iwe ni impartation, lakini ikuwe inaweza kukubalika, ikuwe accredited, watu wakisoma wapate karatasi ambayo ni certificate, si karatasi. Last year tumepewa cheti JCC School of Ministry, it is TVET approved. Tuna chapa ya TVET. TVET ni bodi ambayo ina accredit any college na university Kenya.
Kwa hivyo ukisomea JCC School of Ministry, cheti chako kinajulikana Kenya yote na dunia yote. Ni cheti, si karatasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa hizi tumebakisha hatua moja na bodi inaitwa ATEA ambayo inafanya accreditation ya East Africa yote. Tunahitaji tukimaliza tu hivi tuingize degree program ambao sasa itakuwa non East Africa yote accredited pia. Amen. Mahali tunaelekea Kenya, tupende tusipende, pastor ataitishwa cheti. Si mnaona tunaenda kung'oka hapo. Si mnaona mwe uno twende kung'oka. Kwambia mwizi serikali ndinena ate kwikondo inena ngata itebwa ye ti lazima wito ti lazima mundu na kindu. Mai maneni kanai. Muthenya umwe tikaamka twasie etha ndwi na certificate we ni pastor mwitu. Muthenya umwe makaamka masio namo nimo manengae makanisa certificate cia utabani. Ila makasie kanisa ila andu mate matasomete tie kanisa usuko ketha muthia wobo muthenya ucu kwa pastors. Yesu nataiwe. Kwa hivyo Mungu ametusaidia, na the good news ni kwamba wakati pastor alikuwa anaenda shule ilikuwa moja Mombasa na ilikuwa full time. Alienda one, was it 9 months? 9 months. No mumbi pastor katika kanisa 9 months. Huko ketwa mutumia ya. No. Andu lilonue kana kethia kibao cha vindu hivyo.
Hakuna kwenda nyumbani.
Na hakuna kuliko kwendi nyumbani. Ungekuta kibao tu ndio huwa inabadilishwa. Kibao kama ilikuwa JCC inaandikwa JDC, kitu kama hicho tu. Unafikiri bado ni ile, lakini ukifika unaambiwa soma, kuna kandi mahali. Hii si ile uliacha.
Imebadilika.
Lakini Mungu ametusaidia, tuko na campus yetu sasa hapa Machakos. Hapa hapa Maturity Complex. Tuko pale second week ya kila mwezi, 1 week tu. Tunaingia Monday, tunamaliza Friday. At least unasoma masomo ngapi? 2, full lessons 2 kwa wiki. Ukisoma hivyo mwaka moja na nusu umemaliza certificate. Certificate ni 37 lessons. Huko ni masomo, si mchezo. Bwana asifiwe. Si masomo ya AB ama true or false. Hapo hakuna true or false. Ni masomo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. By the time umalize certificate ina deal na wewe. Mwenye ameitwa inafanya kazi na the minister mwenyewe anaundwa. Diploma inafanya kazi na ministry ile iko ndani yako. Diploma ni 25 lessons minimum, 20 lessons unaweza graduate 1 year. Ukiingia January, by October we can graduate you katika diploma. Hawa wameingia hivyo, si ni kweli? 1 year. Kianza man January, by October tuna crash program, unamaliza na unapata cheti chako. Amen. Na pia ninaonanga watu wengine wanakuja wajui wameitwa ama hawajaitwa. By the time wamalize huwa wanajua wameitwa. Amen. Na pia si lazima uwe pastor ukuwe pale, unaweza kuwa a leader kanisani, kuja tukutrain. Ujui uliitwa umaliziwe wapi. Ndukone to twike mutumia kanisa utonaitwa kuasa muno kongethia munana umwe etha wiasha ndukone to washa nginya ukue utonaitwa unakitia ubengegwa witwe indi kwa utafadhali ukosomae tene, ukosomae tene. Yesu nataiwe ili maisha yako yabadilike. Amen. Kila siku ninaonanga wanafunzi wanakuja, tunawatrain and their life changes forever. Amen. Na hata hapa niko na wanafunzi wengine. Amen. Tuko na Mrs. Rogers, ni mwanafunzi wetu. Pia next year tutakula keki ya graduation katika jina la Yesu. Jacinda alimaliza mbele yao, huyo ni student wetu. Jacinda aliletwa na baba yake. Baba yake akaniambia nimeleta mtoto shule.
Nikamshika mkono nikamwambia, baba, mtoto amefika sasa, unaweza enda. Na akasoma akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuna mwingine hapa wa School of Ministry amesoma School of Ministry. Na Pastor Elizabeth huyu amesoma certificate lakini kuja diploma. Hakuvaa hii. Unajua certificate una graduate kichwa free. Lakini sasa ukisoma diploma unavaanga hii. Tafadhali kuja uvae. Kuja Januari uvae hii. Unaona mama amevaa gani? Sasa huyu ndiye example yetu. Amen. Hata my wife ako class. Anamaliza na hao wengine. Kwa hivyo next year tutakuwa na bigger class. Amen. Ukitaka kujoin School of Ministry, ukiniona umeona shule, kuja tuongee. Amen.
Amen.
Mwaka wetu unaanza 25th mwezi huu. 25th mwezi huu tuna class inaenda mpaka 29. Alafu January wiki ya pili tunasukuma. 25th October tunafanya another graduation. Kuwa part of it na Bwana Yesu atakubariki. Amen. May the Lord bless you. May the Lord increase you. In Jesus' name. Wacha tuombe. Bwana, tunasema ni asante katika
Ashtuki, anajua vile atayahandle vizuri na maturity. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kwa hatua nyingine ya kujuana, kisha kutoka pale nitawaarifu vile tutaendelea, na naomba Pastor Steve aje hapa atambulishe watu. Kina wale wameingia, ni wao utachukua huo wadhifa wa kutambulisha watu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri tujuane kwa ufupi, kwa haraka. Nimepewa dakika chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha nianze na kanisa ambaye ya hapa kabla sijaanza na wachungaji, acha nimalizie na wachungaji baadaye au wa mwisho. Kanisa la JCC Mathatani, hebu msimame mahali mko. Amen. Wale wamepata nafasi JCC Mathatani, where you are, wale ambao wamefika leo. Yes, Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Haleluya. Deacon kuja salimiana kwa niaba ya kanisa, Deacon Joel, kwa ufupi tu salamu tu peke yake kwa niaba ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wageni wetu.
Mpige makofi. Haleluya. Nimetambua uwepo wa makanisa ya majirani wetu AIC wako hapa. Tafadhali kanisa la JCC Mathatani, hebu msimame. AIC simama tu mahali huko, AIC Mathatani, AIC Mathatani na AIC yasikia na naona hapa. Tusimame tu tuonekane. Yes, tuwapigie makofi mazuri. Nataka tu baba yangu, niko na baba na mama wakuja hapa mbele, mama wangu huku watu asalamu peke yake, mama yangu na baba yangu huko anaitwa Bwana Mwaniki, wakuja wawasalimie. Hao ni wachukua kama wazazi wangu. Sijui mkuje hapa ama mkuje huku.
Nipe hiyo kitu.
Asante. Asante. Hawa nikiwa huku na waita baba. Amen. Welcome. Nimeshukuru mmefika. Salimieni tu kanisa kwa heshima.
Kwa niaba ya AIC Sikia, mimi naitwa Joseph Mwaniki na msalimu yote watu wa JCC Mathatani, na nikimwambia vile nilikuja hapa mwaka jana nikaona sio vile nimeona leo. Vile Samson amesema hapa iko na mabadiliko, Mungu iko hapa. Kwa hivyo nashukuru madam huko kwa sababu ameenda kung'oa makucha, sasa neno hapa litaendelea.
Atheu ma Ngai mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nakwa nĩtawa Liza Mwaniki Tumite AIC Sikia. Mela mwana witu tutavise kana kuo kwina graduation ya mwitu ya wakwa inaise ile ya kupika. Na tauma juma na tamya ni tukuvika umunthi. Na yuto ivo Ngai na mwathime.
Bwana awabariki. Nani ataongea kwa niaba ya Sikia za Mathatani ya Esi? Salamu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Elizabeth Mwonge. Kwangu ni hapa tu hapa karibu. Kwa andu ma Mathatani AIC twatunga muvea ni kwithwa nitwoka nthini wa kanisa ino na twethia pastor ena cheo na nitukwona wi mbee ningwona maundu metha me maseo yu. Kwa Ngai ndakwathime na ikwika nesa no iendeea na mbee vala vatialite.
Redeemed Gospel, Redeemed Gospel, tusimame. Redeemed Gospel, tusimame tafadhali. Wale tu wako. Mmoja tu ndiye atasalimia, salamu tu tafadhali kwa heshima yote.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nasi tumetoka RGC Mathatani na tulisikia wito, mwaliko na tukakuja. Huu tumefurahia kupata mnaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Wapigie makofi mazuri. Haleluya. Kama nataka nilete watu wa Q. Q msimame, sio mchungaji Q, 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 msimame tu. Walitusalimia au walitusalimia mchana. Wafanye tu watu namna hiyo. Asanteni, asanteni, tunaweza keti. Si kama iko kanisa lingine represented tafadhali. Kanisa. Yes, Kathome. Yes, Kathome. Kathome tusimame, mko wangapi? Mchungaji utasimama baadaye. Kathome, mchungaji utasimama baadaye na wachungaji. Salamu tu peke yake tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rafael Sila na shiriki huko JCC Kathome na nimefurahi sana kwa huu mkutano. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana wabariki sana. Na nilisema Mwaniki ni baba yangu tangu nikuje huku Kenya. Nikaacha wazazi wangu idhani. Huyo mzee namchukuanga kama baba yangu na anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji nafikiri wewe ndio utafanya wachungaji. Haya. Si kama iko mtu mwingine ambao sio mchungaji na sio wa kanisa na nisikuache.
Mom kwa kutia bidii. Hiyo bidii yenye unaona ametia shuleni ndio pia alitia ndani ya maisha yangu na ya my brother. Mahali tumefika saa hii, mimi siwezi sema nijipige kifua niseme mimi nilikuwa genius. Hapana. Ama niseme mimi nilikuwa mwerevu sana. Hapana. Ni bidii ya kuamshwa na mzazi na kutiliwa bidii. The same thing na my brother. Si ndio? Kwa hivyo leo juu siku hii tunakuja kumsherehekea wa mama, kushukuru Mungu kwa maana baada ya huo muda wote, baada ya yeye kuweka masomo yake kando kwa ajili ya watoto wake, saa hii Mungu amempa kibali, amempa uwezo, amempa neema, na ni wakati wa kumsherehekea. Amen. Na ninawashukuru tena na tena na tena kwa kuja kunisaidia kumsherehekea my mom ambaye ni our pastor na ambaye niko sure amewasaidia wengi wetu. Hivyo tu amenisaidia, najua amewasaidia wengi wetu katika mambo yetu ya binafsi, mambo ya familia na mambo ya kiroho. Kwa hivyo tukiendelea kumsherehekea siku ya leo, tuzidi kushukuru Mungu tukijua kwamba mambo yote yanawezekana ndani yake. Amen. Na tukijua kwamba sasa tutakuwa chini ya mafundisho ya mchungaji ambaye amehitimu. Vile tumeambiwa na MC, pastor akienda akitrainiwa anajuanga okay, sio saa yote kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe na ku waste time. Si ndio? Unajua ku prepare neno vizuri na kuja kusomesha. Nilisema wakati mwingine niliuliza mama anitumie zile tu anasoma tu niangalie. Mimi kusema kweli nilikuwa tu naichukua ndio nidharau, nimwambie mimi ni mwalimu wa CRE, hii yote najua. Akanitumia vitu inaitwa Bible Hermeneutics. Nasema eh? Akanitumia ingine, ile ingine ilikuwa inaitwa nini ile ngumu zaidi? Ile ilinishinda. Akanitumia vitu nikasema haya ndio masomo ya kufundishwa juu ya Biblia. Nikaangalia akaniambia hapo no, najua my mom ananijokia sana. Kwa hivyo kama mtu haelewi kitu tunasemanga hapo unauma kitu ama unauma gas. Akaniuliza hapo umeuma gas ama umeuma gas? Nikamwambia hapo nimeuma gas, hapo sielewi kitu. Akaniambia hey, hiyo ndio mtihani tunasomea ya kesho. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuja kutusaidia kumsherehekea wa mama siku ya leo, tunapoendelea kumsherehekea na kushukuru Mungu kwa uwezo wake na kwa fadhili zake. Asanteni sana.
Amen.
Pia Michael makofi.
Samahani, kuna kitu, ujumbe moja, ujumbe mbili nilikuwa nimesahau. Nimetumwa na the eldest grandson, mjukuu number 1 wa mom, anamuita Shush. Ameniambia ende waambie Shush congratulations. Na hiyo congratulations hajui kusema vizuri. Alafu muimbie ile wimbo ya well done. Kwa hivyo tutaimbia mom hiyo wimbo ya well done, inatoka kwa grandson na inaimbangwa hivi. Well done, well done. Shake your collar, shake your collar. Yeah, yeah, yeah. Ananiambiaga nimwimbie hivyo hata akimaliza kukula. Kwa hivyo aliniambia hiyo wimbo well done unaenda uimbie Shush na umwambie shake collar. Alikuwa anajua Shush amevaa graduation na kona hiyo collar. Kwa hivyo tutaimba. 1 2 go. Well done, well done. Shake your collar, shake your collar. Yeah, yeah, yeah. Ile ingine ni ya mke wangu, yake ni ya Kizungu. Aliniambia sikuelewa, kwa hivyo nikaiandika mahali nisome. Kwa wapi? Ndio hii. Ni fupi ya Kizungu, anasema yes. Congratulations, mom. You have always been a beacon of light in our lives, a woman of unwavering strength, faith, boundless compassion, and love. Your journey through school has been nothing short of inspiring and a testament to your unwavering dedication in pursuit of knowledge. You have exemplified the true meaning of service to God, selflessness, and you have always been there for us while still balancing education, offering guidance, prayers, support, and unconditional love. We love you and congratulations. Amen. Ndivyo nimemaliza.
Asante, mpigieni makofi. Amefikisha ujumbe wa mwana na pia wa bibi yake. Mungu akubariki sana kwa maneno mazuri. Unajua unaposoma unaongeza kitu inaitwa value, si ndio? Pastor wenu watu wa JCC Mathatani ameongeza kitu inaitwa thamani. Value, kwanza value. Sasa huyo pastor ako kiwango kingine. Kama ule wimbo tunasema anatutoa chini, anatuweka katikati, atutoa katikati, atuweka wapi? Juu. Unajua pastor mwingine ambaye hakuwa amesoma alipelekewa shida na mwanamke wa kanisa. Akamwambia, unajua pastor, mume wangu ako na mpango wa kando. Pastor sababu hakuwa na maarifa ya masomo, akasema niwisi au meme milite huti. Hebu mtafsirie. Wajua alipoteza mshirika. Mshirika alitoka hiyo church akaenda kwingineko. Kwa hivyo huyu pastor hawezi akajibu.
Ndipo nikaamua ya kwamba hata diploma kama ipo katika hiyo shule nitaenda kusoma. Kwa hivyo nili enroll for diploma on January, na haikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Ni mtu wa kusaidiwa, ni mtu wa kufanyiwa hii na hii, na Mungu akanisaidia mpaka wakati tulikuja kugraduate. Mungu alikuwa amenitia nguvu, nikawa ninaweza kujifanyia mambo ambayo sikuweza kujifanyia. Haleluya. Kwa hivyo nataka nimshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kusoma. Pia nataka nimshukuru mume wangu kwa kunitia nguvu. Wakati nilikuwa na mambo ya kufanya, alikuwa ananiambia nitakukalisha kwa meza ya kusoma mpaka usome umalize kila kitu na umalize kwa wakati. Tukipewa exercise huko shuleni, nilikuwa ananiambia fanya wiki ya kwanza ukitoka shuleni, malizane na hiyo. Bwana asifiwe. Na pia nashukuru watoto wangu wamekuwa wakinitia nguvu, wakinitia changamoto, na pia nashukuru kanisa kwa kuniombea na kunitia nguvu. Na pia nataka niwashukuru wachungaji wote wale ambao walisikia ya kwamba niko shule, wote walikuwa wananitia nguvu, wananiambia soma kwa bidii, weka bidii, tia bidii ili ukaweze kufuzu. Kwa hivyo nataka nichukue hii fursa nishukuru watu wote ambao waliweza kunishika mkono, waliweza kuunganika nami, na pia wale ambao mmekuja siku ya leo ili tukaweze kumshukuru Mungu na kusema Kwa Mungu ni asante. Mwisho na sio mwisho kabisa, ningependa tukaweze kusoma maandiko kutoka kitabu cha 2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 from verse 15. 2 Timothy chapter 2 verse 15 nasema hivi: Study and be eager and your utmost to present yourself to God approved, tested by trial, a workman who has no cause to be ashamed, correctly analyzing and accurately dividing, rightly handling and skillfully teaching the word of truth. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani ako na Kikamba anaweza kutusomea kwa lugha ya Kikamba. Kuna mmoja ako na Kikamba. 2 Timothy 2:15.
Vanga.
Tata undu vatonyeka witikilwe ni Ngai ta muthukumi utena nthoni wiani wake na uyimanyisya kwa nzia mbailu umanyisyo ula wa w'o wa Ngai.
Bwana asifiwe.
Tusome ile Kikamba ya kawaida, hiyo ni ile
Hiyo ni ile ya siku hizi.
Acha nisome hii yengine. Thanga kwinengane mwene witikilwe ni Ngai, mutethya wa wia utasonokw'a, uivathukania undu waile ndeto ya ula w'o.
Amen. Bwana alibariki neno lake. Hiyo maandiko ni maandiko ambayo imenitia nguvu sana katika huu mwendo wa masomo. Na Kizungu ndio inaingia vizuri. Study and be eager to do your utmost, to present yourself to God approved. Hallelujah.
Amen.
Kuna maana sana ya kusoma neno la Mungu ili ukaweze kukubalika sana na Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanataka siku hizi wakubaliwe na watu, wakubaliwe na mboma, wakubaliwe everywhere they go. But the word of God says that study so that you may be approved yourself. You present yourself approved to God. Hallelujah. A good workman. Ya mtu ambaye anaweza kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa, bila kusulutishwa, bila kuangaliwa, bila kufuatwa. Yaani hata mahali ambapo hupo uwe unaweza kufanya kazi ya Mungu bila mtu ambaye anakuangalia ama anakusukumia mbele. Bwana asifiwe. Kanisa, siku ya leo nataka niwaambie ya kwamba huu mstari ni wa kila mmoja wetu. Haleluya. Kama kuna siku ulipelekwa shuleni na mzazi wako ukajua kusoma, ni vema ujifunze kusoma neno la Bwana kila siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe ukisoma asubuhi, mchana na jioni. Haleluya. Ili ukuwe mtu ambaye unaweza kufanya kazi ya Mungu. Uwe unaweza kufanya kazi ya Mungu bila kutolewa makosa yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wherever you are, jifunze kusoma. Ndio, masomo sio rahisi, lakini unatia bidii. Bwana asifiwe. Kati tulikuwa na exams, ilikuwa inabidi tunasoma mpaka asubuhi. Haleluya. Hakuna kulala. Ili usome, urudie, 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 ingie. Haleluya.
Amen.
Maana kuna umri unafika mpaka siku vitu vingine zina erupt kutoka kwa akili yako. Lakini kwa emergency zinaingia tu direct. Lakini kwa wale ambao mnasoma saa hii kwa umri wangu, haikui rahisi, Lakini Mungu anatuwezesha. Kwa hivyo nawashukuru nyote ambao mmekuja kuunganika nami kwa hizi sherehe. Haleluya. Nasikia ya kwamba I'm very honored to have you here to celebrate with me. God bless you. God bless us all.
Asante sana Pastor kwa hayo maneno mazuri na kututia moyo. Tunaingia kipindi cha kukata keki ili tuokoe wakati. Kwa wale ambao mnatuongoza kwa hicho kipindi, naomba tu dakika kidogo tu tukate keki, tupate kushiriki na tutoe zawadi, twende nyumbani. Si sawa hapo? Dakika kidogo tu, dakika au 10 itoende ya keki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kipindi cha kusherehekea sasa matunda ya masomo sasa. Masomo, kila mtu anaongea anasema masomo sio rahisi. Na ni kweli masomo si rahisi. Na ile siku utapeleka mtoto shule na kuja kuambie mimi hiyo shule ni walkover, utafikiria mara mbili. Akwambie mimi hata ndio nafundisha mwalimu, utamhamisha umpeleke shule ingine. Tuko pamoja? Hata akianza PP1 na kuja kwambia huko ni rahisi, ni rahisi, kila kitu ni rahisi. Hata kaa hiyo shule huo mwaka najua. Utafikiria hata wewe kama mzazi useme hii shule hapana, mtoto wangu asaidiki. Utamhamisha umpeleke shule ingine. Na hivyo ndio masomo yako. Kama masomo unayoyasoma haichallenge akili yako. Unajua kwa kuzaliwa haujui mambo mingi, na hata bado kuna mambo hujayajua. Na kama unasoma masomo ambayo hayakupeleki the next level, haya challenge kufikiria kwako, unaanza kufikiria yenyewe hapa sikukua sawa, hutaki kujiita mjinga. Lakini unajua kusema ujinga si kutusi. Foolishness si matusi, ni kumaanisha hauko unajua to that level. Nasikia huku unashikanisha network. Sasa kama kila kitu unakaa ni kama unajua hauhitaji shule, lakini ukirealize ama ukinotice ya kwamba kuna mambo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna bahasha hizi nyeupe, ukipewa unaweza weka zawadi yako pale. Asante.
Kwa hivyo utamu wa masomo ni kukuchallenge to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi tunasherehekea Pastor Priscilla na mume wake. Yule mtu tuna celebrate sana ni Bwana Kioko. Bwana Stephen Kioko ndio tuna celebrate. Sio rahisi kukaa hivi wewe, tumesikia yeye hajavaa hiyo kofia, lakini amesukuma mke wake asonge mbele kwanza. Akaenda akatest waters, akafanya kama the Samaritan woman, akakuja akamwambia come and see now. Na hata yeye akatest akajua enyewe hapa vile mambo yalikuwa yanaenda hayakuwa yanaenda vizuri kulingana na vile najua, na mambo yameanza kubadilika, na yeye pia amemle. Na Pastor Roger sasa yeye alisema hivyo, alienda akaangalia akaona hii kitu inakaa inaenda, hii kitu ni mzuri. Mimi nikatazama kwa mbali nikasema wacha mimi niruke pale. Akaniambia come and see, na niko hapo ndani, na mimi nakwambia come and test. Bwana Yesu asifiwe. Hii keki tunasherehekea ni kuna mstari katika Biblia, katika kitabu cha 1 Samuel chapter 7, nitaquote tu, nitatoa ka portion of it. Ni jiwe ambalo liliwekwa. Na hili jiwe sasa tunasherehekea, tunaposherehekea tukiwa na Priscilla, Pastor Priscilla, ni jiwe la ushindi. Na tunasema this far the Lord has brought her. This far it has taken the hand of God. This far si kwa nguvu zake zile na hekima yake ile alikuwa nayo, sababu anasema nimesoma, nimefika wakati huu. It is the because of a Lord's doing. Na tuko hapa kuattest kama witnesses, tunasema this far the Lord has done it. This far the Lord has helped Pastor Priscilla. Kwa hivyo nitamwalika hapa wakuje na mume wake ili tusaidiane kukata hili keki. Na keki iko na mambo mingi.
Kufika mahali imefika, haikuanza ikiwa hivyo. Kuna unga, kuna ndimu, kuna mayai, kuna viungo tofauti. Naomba nisaidiwe hapa. Kuna viungo tofauti ambazo ziliwekwa pamoja, jinsi tunavyosema masomo. Masomo unachukuliwa chapter moja na nyingine pale na nyingine pale, viungo tofauti tofauti. Na baadaye tunaona the results. Tunaona the results ya masomo. Na hivyo ndio keki ilivyo. Kwa hivyo tukikula hii keki, kuna viungo tofauti. Ukikatiwa mayai ukule hivyo, hauwezi iweka kwa mdomo. Ukipewa vitu zingine hapo ndani yake, hauwezi. Lakini zikiwekwa pamoja na zipeleke, kwanza ziwekwe kwa oven. Hiyo oven ndio hiyo masomo sasa. Inaunda mpaka inatoa matunda mzuri sana na matunda tamu. Na kuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masomo mengi, masomo ni mingi. Nimejaribu jaribu pale na pale, lakini hii imenichallenge sana. Na ninasema ninasonga, hata nauliza degree inakuja lini niruke ndani. Maana sitaki kudanganywa siku nyingine. Kama kuna wakati nilidanganywa, si wakati huu. Hata wakisimama pale wanasoma Biblia na waambia hata mimi nilikuwa najua na iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua Waislamu wanaendanga Bible school. Do you know they go? Na mnajua wanaenda kusoma wafanye nini? Wapate ufahamu, ndio ukiwakaribia na neno, the word, wanakuchallenge zaidi. Na hapo ndio tunashindwa sasa. Maanake wao wameenda shule ya kusomea Biblia ndio wajue hii Biblia yenu. Wao wanaanzaga hii yao mapema sana. Wanaanza na madrasa na they are very serious about it. Sasa sisi si tujirushe pale. Kama tutakapata changamoto yeyote, any challenge itakuja, we can contest it through the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wanafinyiliwa sababu hawajui maandiko. Na hautakaa hivi kila siku unasema mimi naenda kanisani Sunday na naenda kusomewa Biblia na ukue, hautakomaa. Utabaki kuwa mtoto wa kiroho. Sawa sawa. Kwa hivyo ningetaka tuone wakikata keki. Hapa kuna tangazo. Kwa wale wanao zawadi, so manake sasa tukipeana keki zawadi zitaendelea kukuja. Kwa wale wanaotuma kwa M-Pesa, mnatuma kwa 0723 0723 153 318, 0723 15 33 18. Hiyo ndio namba unatuma, na ukituma chukua bahasha. Hapo juu ya bahasha andika jina yako na namba yako ya simu.
Inaleta receiving name.
Priscilla.
Sawa.
Kwa hivyo ukiona imeleta Priscilla ndio hiyo.
Sawa sawa.
Alafu kwa hiyo bahasha andika jina yako na namba yako ya simu. Unaweza pata kaujumbe na usikose kuandika. Unajua huwezi jua ni nini, labda kuna katoken katakuja ama kawadi kakusema thank you. Hallelujah. Sasa ningetaka tuone hapa hawa wapendwa wakikata cake na tunafaa tuwasherehekee. Hiyo bidii mchungaji ametilia. Pastor Kioko lazima umshike hiyo mkono. Jinsi ulivyomsupport. Unajua yeye hajasoma peke yake, mmesoma pamoja. Kwanza anza kusherehekea hiyo. Tuanze kusherehekea. Aha, tunawaona wakikata keki na tunafaa si tusimame, tuwapatie inaitwa standing ovation. Wakati ule alikuwa anasoma tulikuwa tumelala.
Daddy, angalia huko.
Sisi tusimame tu tumwambie tunaheshimu hiyo bidii ulitilia. Aha, wanakata keki yao, tukate tuteremshe. Twende mpaka chini. Wow. Pande ingine. Wacha tuwaone tena. Na hakuna kawimbo kakuta kata keki watoto. Kata keki tukule sasa. Kata keki, kata keki, kata keki tukule sasa.
Hata
Hii ni keki sio ugali. Kata keki,
hata
Lazima tuhakikishe ni keki si ugali.
Ni ya masomo si ya mchezo.
Na si ya birthday, hatujaimba happy birthday.
Ni ya mchezo, ni ya masomo.
Tunataka kuona wakilishana keki na tunaanza na Pastor Kioko. Mume wake ndio atamlisha keki wa kwanza, wa kumwambia thank you, congratulations, inaitwaje ile kuuisha moyo ya mtu, wewe ndio utamfariji. Wewe ndio utampea wa kwanza, sababu yeye ndio ana graduate. Tuwapigie makofi. Aha, tutamwona Pastor Priscilla akilisha mume wake na kumwambia thank you darling. Babe. Aha, aha. Kabla haijashika vizuri.
Arudie.
Basi hiyo irudiwo, kirudiwo. Kirudiwo.
Arudie hiyo mtihani.
Naomba tufunguliwe soda.
Open up. Haya. Open up.
Na iende pole pole, si haraka, mos mos. Pastor Priscilla ulivumiliwa? Ulivumiliwa. Aha. Aha, tumwashangilie. Haleluya. Wacha tuone wakiteremsha. Ni vizuri hiyo keki iteremshwe. Na sababu hii haikukuwa effort ya mtu mmoja. Hiyo kofia unaona imevaliwa hivyo, haikukuwa effort ya mtu mmoja. Watapeana hivi, watapitanisha. Ile siku ulishindwa kufanya assignment najua, lakini sasa Dina kwa hapa tusishtaki sana, ulisaidiwa. Wacha tuongee pole pole. It was effort put together. Tuwashangilie. Hallelujah. Wow, wow, wow. Thank you, thank you, thank you. Tutamuona Pastor Priscilla. Thank you, Pastor Kioko.
Sijamaliza.
Oh, hujamaliza? Oh, hakikisha amemaliza. Hata Peace alimaliza ndio ka graduate. Peace alimaliza ndio ka graduate. Hiyo nguo ivaliwi kama fees haijaisha.
Makofi.
Tumpigie makofi. Pastor Steve, hakikisha Priscilla amemaliza sababu hata assignments alimaliza na hajakuangusha. Imeisha. Naambiwa hivyo. Thank you. Pastor Steve, tutakuruhusu uketi sasa. Tupatie Priscilla sasa apatie Dean. Because our Dean is here. Tutaona akimlisha our Dean. Pia Dean amefanya kazi nzuri. Amemvumilia, amemrebuke. Sio rahisi kurebuke mtu mzima. Siku alishindwa kulipa school fees, hakumwambia rudi kuja na mzazi, waliongea tu. Tuwashangilie.
Amen, amen. Na sababu wachungaji wako hapa, nitauliza wachungaji tu wakuje hapa, Pastor Priscilla awapatie cake. Alafu nitauliza ushers ndio watapea the rest. Yes. Kwa hivyo wachungaji kwa heshima. Oh, wazazi na watoto. Oh, pole. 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 Naomba kwanza tuanze na wazazi. Wazazi kujeni kwa heshima. Mamuka hii. Mbona ingweka keki?
Wapi watoto wetu? Watoto wetu. Watoto wetu ndio
Eriki, Eriki. Sichome.
Wachungaji tafadhali.
Tukiendelea kupokea keki, tunaendelea kutoa zawadi.
Hii zawadi hapa ni ya baba yake mzazi. Aliniambia kwamba nikuletee hii ili uwe unaangalia kila siku, kinywa chai yako unakumbuka na kwamba anakupenda sana na
Nini
hii hapa ni ya kwetu, familia ya Pastor Steve na familia nzima. Tuna congratulate sana.
Asante. Asante. Naendelea kumalizia malizia. Kuna wachungaji ambao wamefika tukiwa tunamalizia, na sababu ya muda naomba tu salamu ya dakika nusu dakika. Karibu.
Mwenye picha anaweza piga hii akipewa kitabu ya kusoma, vitabu ya kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Mchungaji Samuel. Tunahudumu kanisa liko kule Machakos, na Pastor Priscilla Is my sister-in-law. Tumekuja kukupa hongera. Nimetumwa na your sister, mke wangu, akaniambia to congratulate you on her behalf. Na tukakuletea hii zawadi. Bwana akubariki sana. Ni watu kwa kanisa. Mambo sana hizo. Asante. Thank you. Asante.
Onajua wewe kama kwenda Priscilla. Unajua wewe kama kwenda.
Asanteni. Sababu Pastor Steve alikuwa ashatoa vote of thanks, naomba Pastor Titus aje amalize kwa maombi. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Ya, nashukuru kwa sababu ya nafasi hii. Nimekuja late kwa sababu ya kazi ilikuwa nyingi after service na nikachelewa kiasi, lakini nimefika. Congratulations. My wife amesema congratulations, angeweza kuja lakini amenituma nimeleta zawadi. Asante Steve kwa kumwachilia asome. Ndini, barikiwa sana. Amen. God bless you. I thank God for everybody. Na tunaweza omba. Tusimame tuombe tutamatishe. Naitwa Reverend Dr. Titus Mutuku na hudumu na kanisa la Gospel Outreach hapa tu upande ule mwingine hapa ukifika kwa lami hapo across niko hapo. Na nashukuru Mungu, hawa ni watu wangu. Tumekaa sana. Kuna wakati alikuwa mshirika wangu na nashukuru Bwana. Haleluya. Tunaweza omba. Baba, ni asante kwa ukuu wako na uaminifu wako. Wewe uliye mwanzo na tena mwisho wa imani yetu, wewe ni kimbilio letu la kila wakati. Bwana Mungu uliye baba yetu, tuinama kwako jioni ya leo tuseme asante kwa umbali huu tumefika, na zaidi ya yote kuona mtumishi wako amehitimu mpaka hapo. Mungu wa rehema, haikuwa rahisi, lakini imechukua mkono wako, umemwezesha kuvumilia kwa masomo, ukamwendesha inavyostahili, mfalme wa amani, na sasa ako na cheti na amehitimu, sio kwa nguvu zake wala uweza wake, ni kwa neema yako e Bwana. Bariki bwanake, bariki wote ambao walihusika kwa njia yoyote ile, ili aweze kufika mahali amefika. Bwana, pokea sifa kwa kuwa ni kwa neema yako na kwa uweza wako. Tazama, tulikuwa na mwanzo mwema kwa sherehe hii, tumeona wema wako umetuongoza kwa kila jambo, na wakati umefika tufike tamati ya hii function. Tunajiweka mikononi mwako Mungu wetu, tunapoachana kutoka hapa, naomba Bwana utupe usafiri mwema kila mmoja, ukatulinda njiani, utupe faraja za safari, wanaoenda mbali na karibu, wanaoenda kwa